Yeye hakutenda dhambi, wala hila hazikupatikana katika kinywa cha Kristo. Ndani yake, katika mazingira yake, kilichotoka ilikuwa ni uzilisho wa Mungu. Kilichotoka ilikuwa ni neno la Mungu. Kilichotoka ilikuwa ni matakwa ya Mungu. Ni Mungu anazungumza. Alijua kuchunga kinywa chake kisitoe maneno yenye kuvunja mioyo, maneno yenye kuharibu watu wengine, maneno ambayo ni sumu yakisimama juu ya watu wengine. Mtu wa Mungu, unakuwa umelaani mtu pasipo kujua wewe, unakuwa umeharibu hatima ya mtu kwa maneno yenye sumu yanapotoka ndani ya kinywa chako yasiyofaa. Yoyote anayeishi na Bwana ndani yake achunge maneno yake yanayotoka juu ya kinywa chake. Ndio maana lazima uwe mwaminifu kuzuia maneno maovu yasitoke, maneno mabaya yasitoke. Wakati mwingine umelaani mtoto wako, na mara nyingi umekemea mtoto wako, umemwambia mbwa, umemwambia ng'ombe, umemwambia panya, mtoto wako umelaani mwenyewe. Kumbuka Mungu alipokupa hakukupa akiwa amelaaniwa, alikupa akiwa ni chombo kenyewe cha pekee, lakini kinywa chako kilichojaa uovu kimesimama kulaani mtoto wako. Kumbuka mtu wa Mungu, kama toba tunazo nyingi sana za kulia mbele za Bwana, kama toba za kumendea Bwana tunazo nyingi. Mtoto anaishi kwa namna fulani ni kwa sababu ulilaani mwenyewe. Yesu Kristo ndani yake haikutoka hila, ndani ya kinywa chake kumetoka uzima. Amejichunga sana katika mazingira ya kutamka, katika mazingira ya kunena, amechunga madhabahu ya kinywa chake, ameilinda, ameiangalia, maana hiyo ndiyo ina nguvu. Katika kitu kenye nguvu ndani ya kinywa cha mtu ni lile neno unalolitoa, ikiwa umejaa Roho au hujajaa Roho, maana kile kikutokacho ndani yako ndicho kilichoko ndani yako. Lakini tambua kile kilichokujaa ndani yako ni namna gani umekiwekea pia mazingira ya mahusiano nacho na hicho ulichokiweka ndani yako, ili Mungu akuwezesha akusaidie kwa ajili ya kutamka. Kutamka.